Min ar-rusul, wale ambao ni mitume ambao wanasema ulul azmi, wale ambao daraja yao iko kubwa kabisa juu ya mitume wengine, mwanzo ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu ni Khalilur Rahman Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anatunasihi sisi waja wake kwamba tutafute msaada kutoka kwake yeye wakati tuna shida, tuna dhiki, tuna balaa, tuna misukosuko, tuna huzuni, tutafute msaada kwake yeye Allah. Na ametupa njia, ametutangazia njia ambazo tuzitumie kutafuta msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia kwenye Qur'an, wasta'inu bisabr was-salah. Anatutangazia sisi waja wake akituambia, na tafuteni msaada kwa kusubiri na kwa kuswali, kwa kuleta dua. Halafu anasema wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Hiyo kusubiri, hiyo kuswali ni jambo zito sana, si rahisi, ni jambo zito sana, ni jambo jepesi kwa nani? Illa ala alkhashi'in, isipokuwa wale ambao ni wenye kumwogopa Allah, wale ambao ni wanyenyekevu kwa Allah, na Mwenyezi Mungu atujalie kwamba ni miongoni mwao. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu wakati mmoja alisema kwamba tulikuwa sisi hatuna izza, sisi tulikuwa hatuna utukufu, sisi tulikuwa hatuna heshima, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatupa izza, akatupa utukufu, akatupa heshima kupitia Uislamu. Na akasema yoyote atakayetafuta izza, yoyote atakayetafuta utukufu, atakayetafuta heshima kwengine, basi Mwenyezi Mungu atamtweza, atamwangusha tu. Na kama Waislamu sisi, Allah subhanahu wa ta'ala ametusifu, ametangaza kwamba sisi ni umma bora, na akatoa sababu ambayo inatupelekea sisi kuwa ni umma bora aliposema kuntum khaira ummatin, kwamba nyinyi Waislam ndio umma bora, ukhrijat linnas, kwamba sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametutoa sisi katika watu kuwa bora, linnasi, ili tufaidishe watu. Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwa sababu mnaamrisha mema na mnakataza maovu. Na hii kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu ni kazi nzito sana, lakini ni jukumu la kila Muislamu. Na kutangaza huku si lazima iwe kwa maneno, inaweza kuwa kwa vitendo, inaweza kuwa kwa muamala na wengine ambao sio Waislamu. Wangapi leo wamerudi kwenye Uislamu, na ukiwauliza jambo gani ambalo limekuvutia wewe kuja katika Uislamu, anasema mimi nimependa vile tu Waislamu wanavyoishi, nimependa tu vile Waislamu wanavyoishi. Labda hakuna hata mtu aliyekwenda kumlingania kwa maneno, lakini kwa vitendo, kwa maisha yetu, kwa alaka yetu. Watu wa tarehe wanasema kwamba Uchina, si watu walisilimu kwa sababu waliona adala na uaminifu uliopatikana katika wafanyabiashara wa Kiislamu katika biashara ya mchele wa China. Leo Uislamu umefika mpaka China, na wanatarehe wanatuambia sababu moja ya kuwapelekea Wachina kusilimu ni vile walivyofurahia muamala ya wafanyabiashara waliokwenda kule wakifanya biashara ya mchele.
Na kazi hii ya kulingania njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama nilivyosema, sio njia rahisi. Kutakuwa kuna misukosuko, kutakuwa kuna dhiki, kutakuwa kuna shida, kutakuwa kuna kupigwa vita. Na wakati wetu sio wakati wa kwanza kwamba Waislamu wanadhikishwa, Waislamu wanatiwa katika misukosuko, Waislamu wanatiwa katika taabu, Waislamu wanatiwa katika dhiki. La, tarehe inatueleza. Tumemtaja sisi Nabii Nuh alayhi salam. Nabii Nuh alayhi salam ni katika mitume ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa umri mrefu. Hatujui sisi umri wa Nabii Nuh alayhi salam, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an ametueleza kwamba Nabii Nuh alayhi salam aliwalingania watu wake kuja katika Uislamu takriban miaka 950, alfa sanati illa 50 am. Analingania watu miaka 1000, Allah sema isipokuwa miaka 50, miaka 950 Nabii Nuh alayhi salam anawalingania watu wake, na Allah atuambia kwamba hawakumwamini illa qalil. Na wanatarehe wasema katika miaka hiyo 950 hawakuamini isipokuwa watu takriban 80. Lakini Nabii Nuh alivumilia. Nabii Nuh alikuwa na subra, akaendelea kuwalingania watu wake ambao wakimkejeli, wakimcheza sherehe, wakimwita mwendawazimu, mpaka mwisho wakimtisha, wakimwambia kwamba kama hutoacha yeye Nuhu tutakupiga mawe. Lakini angalia mwisho Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru Nabii Nuh, akawaangamiza maadui wake akiwemo mtoto wake, na akamjalia Nabii Nuh kuwa na kizazi ambacho kinamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi sote hapa ni ushahidi wa kizazi cha Nabii Nuh alayhi salam, kwa sababu Allah aliwaangamiza wote ulimwenguni, akambakisha Nabii Nuh na wale ambao walioamini naye, na sisi ndio kizazi cha Nabii Nuh alayhi salam. Nabii Ibrahim alayhi salam, kijana mdogo.